Niambie bwana Mlilo.
Kama bwana kama kawa.
Niambie ndugu yangu.
Fresh tuko poa.
Bwana mara ya mwisho kabisa nakumbuka ndugu yangu tumeonana Mkuranga. Mbona?
Bwana shemeji yako.
Ah, nimeuona ukali. Vipi shemeji?
Sawa.
Niambie mwanangu.
Kwema.
Mbona adimu sana ndugu yangu nakutafuta kwenye simu mzee, nikikucheki sikupati, vipi babu?
Bwana ndugu yangu mambo mengi.
Acha bwana.
Mambo mengi pilika pilika za hapa na pale. Ya kweli.
Nimeona ndugu yangu. Sasa kuna jambo moja ndugu yangu nataka unisaidie kwa sababu si unajua bila wewe mambo mengine hayaendi.
Poa. Nakuja. Nakuja mke wangu.
Ya, umesikia ndugu yangu? Sasa ndo tunaonana tu ndugu yangu, nawe unataka kunifanya fanya hivi kaka?
Usijali bwana ndio.
Sasa nisikilize nikwambie. Ile jambo ni muhimu sana. Hebu kwanza nikae napata kosa simu tuzungumze.
Namba yangu ni 0694
0694.
Kwa 0694 75 19 43 72 mwisho.
Yeah. Ndio. Albert. Sawa, 72 mwisho. Sasa umesikia?
Basi sawa.
Haya mambo lazima mwanangu unisaidie kwa sababu changamoto zimekuwa nyingi, bila wewe siwezi nikatembea mzee.
Sawa, haina shida. Sasa unaona nipo na shemeji yako hapa.
Basi sio mambo tena yamekuwa hivi na vile una
Kaka, wala haina shida hilo. Mimi nisikize, mimi nachokwambia, kila kitu kitaenda sawa. Haina shida, haina shida.
haina noma, haina noma. Fanya hivyo mwanangu.
Haina shida ndugu yangu. Sawa.
Oya Mlilo.
We. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Funguo hii hapa ninao mimi. Usingeweza kuendesha. Naomba unisamehe. Haina haja kujieleza. Najua nimekukosea, naomba unisamehe.
Hivi kweli mimi unanisimamisha pale kama robot? Maongezi gani ambayo mtu hajui kama mkeo kasimama na kusubiri? Si mngepeana namba ya simu tu ikaishia hapo?
Sawa mke wangu, nimekosea, naomba unisamehe.
Siwezi, nipeke nyumbani.
Twende.
No, amenikata mudi yangu yote, nipeke tu nyumbani, siwezi.
Twende basi mke wangu.
Siwezi. Nifungulie mlango niingie kwenye gari.
Sasa mke wangu, tumekuja kwa sababu ya starehe huku.
Siwezi. We mtu unanisimamisha kama robot, nimekaa tu nimeganda na nasubiri tu muongee. Mtu anata nidhamu kwamba mke wake kasimama pale anamsubiri. Mimi nimekaa tu na wasikiliza nyewe maongezi yenu. Nipeke nyumbani bwana.
Basi nisamehe mke wangu.
Umenikata mudi yangu yote sasa hivi haipo kwenda huko. Nipeke nyumbani nikapumzike. Mtu unakuwa hata huna nidhamu bwana. Unanisimamisha mimi kama robot. Hello, mambo vipi my beautiful people? Naitwa Shamsa Ford, au ukipenda unaweza ukaniita cha usiku, au ukipenda unaweza ukaniita mama lao, mama muuza madila pambe. Yaani ukitaka madila uje, basi unapata madila pambe. Kama kada yetu Husha Creator, tunakupa burudani, mafundisho. Husha Creator, ukiingia kwenye channel yetu huwezi kuboeka, utapata furaha, utaenjoy kwa kila kitu. Unachotakiwa kufanya ni kuingia kwenye YouTube, andika Husha Creator, moja kwa moja utaingia na utaona vipindi vyetu ambavyo tayari vishapita, ambao tumeshavishuti vizuri sana na vina mafunzo mazuri sana. Kwa nakuomba kama ni mara yako ya kwanza, make sure unaingia kwenye channel yetu, lakini usisahau kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata kipindi chetu pindi tu tunapoweka, basi wa kwanza kukiona. Sawa? Basi nisikuchoshe sana, kama kawaida yetu Husha Creator nilivyokuambia, tunakupa burudani na mafunzo ya hapa na pale. Jamani, sijui nianzie wapi. Marafiki mnachosha. Mnaojiita mashemeji zetu mnachosha sana. Hivi unatoka na mke wako, mnaenda sehemu, unakutana na rafiki yako ambaye umesoma naye, sijui umefuga naye ng'ombe, sijui umefanya kazi naye, mmekutana njiani. Imagine mwanamke naamua labda kukaa pembeni, nisubiri kwamba msalimiane, mmalize, tukaendelee na mishe zetu. Lakini mtu mnaanza kuongea, mnaongea, unanisimamisha mimi pale tena nageuka kama kuwa afande wa eneo lile au mlinzi wa eneo lile au robot. Yaani unasahau kama umemsimamisha mtu. Kikweli inaboa. Tena mimi nawalaumu sana sana hawa mashemeji tunakutana njiani. Wanakuwaga na midomo mingi, wanaongea sana, afu wanakuwa wanajifanyaga hawajali kama kuna mtu kasimama pembeni. Ni kitu kibaya sana. Kama kipindi ulichokiona hapo. Mpaka mwanamke anaamua kuzila, kuamua kuondoka. Yaani hata mudi ile ya kuendelea na safari mliokuwa mnataka kwenda inakata. Kwa sababu ya nini? Mtu unamsimamisha kama robot. Mtu umetoka na furaha zako nyumbani, naenda kuenjoy na bwana wangu au mpenzi wangu au mume wangu. Mnafika njiani unakutana na rafiki yako uliosoma naye sijui primary au ukutana naye wapi.
Hivi mnashindwa kusalimiana tu mkabadilishana namba ya simu, mkaishia hapo, mkatafutana siku nyingine kwa maongezi zaidi mkiwa wenyewe, mpaka unisimamishe mimi pembeni, nibadilishe mikao yote, mtoto wa kike, nasubiri nyie tumalizane? Hapana, inaboa, inakera. Wenye tabia hizi mashemeji muache, lakini hata pia nyie wanaume zetu mnataka mjirekebishe. Ukiona mshikaji anabwabwaja sana, mkimbie. Kwani nini? Kwani bora ni mke wako au huyo mshikaji? Ukiona mtu kila ukimtuliza, bwana nitakutafuta, wife ananisubiri, bado anaendelea kubwabwaja, mkimbie. Kwa sababu mwisho siku heshima bwana mke, huwezi kumsimamisha mtoto wa kike kasimama tu anakusubiri wewe umalize maongezi yako ambayo hayaishi, haeleweki. Alafu mbaya zaidi, au mashemeji wataongea tabwabwaja, mwisho siku lazima upige kizinga. Wana faida gani? Kwa mimi nachoomba mashemeji, muache hizo tabia, zinachosha. Na vitu ambavyo sisi tunaviigiza ni vya ukweli kabisa, kwa sababu kabla ya kuigiza lazima kwanza tufanye utafiti kwa watu. Katika watu ambao tulifanya utafiti, kuna mmoja alinitumia message akaniambia, Shamsa, ilishe kunitokea mimi nilikuwa naenda na mpenzi wangu kula ice cream. Basi alikutana na rafiki yake wakaanza kupiga story, nikasaulika, nikaamua kusepa. Hivi imagine unatoka na boyfriend wako unaenda kula ice cream, anakutana na rafiki yake, wewe unaamua kusimama pembeni, unajua tu wanasalimiana, afu and then atarudi muendelee na mishezeni, mtu anampigisha story mpaka demu anaamua kukasirika na kusepa. Sio kitu kizuri jamani, hebu jirekebisheni, ni kitu ambacho kinaboa. Unajua mapenzi bwana, vitu vidogo tu vinaweza vikanogesha na vitu vidogo tu vinaweza vikaharibu. Hasa hawa mashemeji jamani, leo mimi niko na mashemeji. Yaani unakuta mtu anapiga story, anaanza story si za mwalimu hisabati, anaanza story si za mwalimu nani, yani mpaka inaboa, mpaka mudi mtu mtoto wa kike inamtoka, anaamua kusepa zake kuondoka. Sio kitu kizuri mashemeji, mnakosea. Mashemeji, mwisho wa siku mwanamke akinuna akisepa anaonekana ananongwa. Anaonekana yule naye ananongwa sana, yule naye analinga, kumbe sio, vinachosha. Sijui umenielewa? Kwa mimi nachowaomba na nachowashauri mashemeji, kuanzia leo hii umekutana na mshikaji wako, hata kama mlionana miaka 5, umekutana naye yupo na mpenzi wake au yuko na mke wake, mke atakusalimia, atasogea pembeni kuapisha, muendelee na mitikasi yenu story kidogo, lakini ukumbuke kwamba kuna mtu anamsubiri. Salimiana naye, ukimaliza kusalimiana naye badilishana namba ya simu, basi mtatafutana, tutaongea zaidi kuliko kuanza kupiga story ndefu, mtu kasimama pembeni na kusubiri. Usitegemee kesho kina nyumbani kwake atakupa chakula kizuri, utambulia tu kula mlenda na kuondoka, kwa sababu wanawake sisi tuna kitu tunaweka moyoni na akilini na tusahau kwamba hivi yule alinidharau, kwa nini anaona kabisa mimi nimesimama namsubiri mume wangu, anaanza story za hisabati za nini za mifugo za nini, anaanza story, yani tunaona kama vile kanidharau, hajaona uwepo wangu pale. Kwa hiyo mimi nachoma mashemeji, mwe mnafupisha story. Ukikutana na mpenzi wako, amini, ukikutana na rafiki yako ambaye mmesoma wote au mnafanya kazi wote, fupisha maongezi, weka kidogo mzima, mshikaji wangu poa, mimi ndo naingia, mimi ndo nasepa, namba ya simu hii hapa, basi poa, nipo na wife, tutaonana. Inatosha, sio kukaa maongezi, inaboa jamani. Jamani, hii topic ni ndefu sana, nikisema nizidi kuongea sitoimaliza sasa hivi, lakini kikubwa tu na kukumbusha wewe mtazamaji, na kukumbusha wewe ambaye ni shabiki yetu unayetufuatilia kwa muda mrefu, kusubscribe our channel YouTube Husha Creator, ili uweze kujipatia kuona vipindi vyetu vizuri ambavyo vinakupa burudani, vinakuburudisha, vinakupa mafunzo. Afu uzuri sisi tumezingatia maadili, kwa hata mtoto mdogo pia anaweza kuangalia. Kwa make sure unamwambia jirani yako, rafiki yako, ndugu yako, kakako kwamba bwana, subscribe channel YouTube ya Husha Creator ili uweze kuona vitu burudani nyingi sana, na tuna vitu vipya, ndo kwanza tumeanza, mambo ni bado kabisa. Kama kaida yenu ni mimi Mama Lao Shamsa Ford. I love you.